Exam, the previous exam alikuwa na 400 marks, this other exam akapata 380, but alichapwa hadi akableed just because he dropped with some few marks. The teacher wanted a maintain ile class, ile level. Another example, there's this case whereby wanafunzi, I don't know what really happened, but I am imagining walipatikana wakifanya zile matendo mabaya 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 kwa chuo ama kwa hali popote, and then they were brought to the teachers as
Hapa si matendo mabaya, ni matendo mazuri kwa wakati mbaya.
Tena mazoea alikuwa male bana. They were the same gender.
Okay, they walikuwa wanafanya,
Oh, the same gender. Ah, hapana tafadhali. I will draw my statement.
You retract.
okay, walikuwa wanafanya matendo kama ni mabaya ama ni mazuri.
Ah, ni mabaya.
Yeah, ni matendo, yeah? And then they were brought before the teachers. The punishment the teachers could give was walale pale mbele ya walimu wafanye hii tendo tena, like they demonstrate.
Dawa ya moto ni moto.
You see?
A continuation. Afro cinema continue shortly. Yo.
Yeah. Yeah, the same thing happened. And then there's this last clip I was viewing whereby I don't know what again happened, but wanafunzi wako kwa assembly, and then mwalimu ako na walimu, si mwalimu, walimu wako na mtoto mmoja kijana hapo kwa assembly, na wamemfunga hapo chini kama kondoo, and now wamebaki na makalio nyuma, and they're now hitting the makalio pole pole as the child is making noise, crying, crying there. You see these things, what is the way forward? When we withdraw these things, watoto wanageuka vitu zingine. When we bring them back, the teachers wanageuka vitu vingine. What's the best way to go, guys?
That is the best way to go. Why is this happening? I mean, mbona upige mtoto wenyewe hivyo vyote? Mtoto si wako.
No, but they have been given the responsibility ya ku take care of these kids.
Yeah, but to some extent bana, kuna beating and caning.
Hata kama si wako. Oh. Like I think these guys wana exaggerate your beating.
Kuna ile
Like kuna beating yenye ni good for a kid.
yeah.
Kuliko hiyo thorough beating ni mbaya. Kwanza we used to have hii, sijui kama mlikuanga na hizo ati sijui kuna siku ya mass beating high school.
Hey, maskini ni mlisoma wapi?
Mass beating. Mass beating in high school.
Unajua mi I don't
Ah, ilikuwa actually, yeah, it was there.
Yeah, like
support anything yenye ni ya kubeat, because mi venye nilipigwa, hey, walimu wote wanakupitia na viboko tano tano hadi
Okay.
but hii beating inafaa kuwa basi regulated.
wana sweat.
Yeah, actually inafaa kuregulate. But I think according to me, in both decisions iko na negative impact because you have extremes in both the children and the teachers.
Ah. Yeah.
Yeah.
Hii kitu ikifunguliwa watoto wachapwe, it both has a positive and negative impact. Bado ikifungua wasichapwe, bado iko na negative and positive impact. Kama umesema kwamba watoto wachapwe, we have teachers who will now come in kumwaga hasira za familia yao na jamii yao kwa watoto. Unaona?
Yeah.
Kwa watoto wenye si wao.
Yeah, kwa watoto wenye si wao. But still kuna walimu pia wataifanya point some students will also pass and get out of that. But now tena tukisema like izimwe, now what is the number of children? Let's say let me just be maybe a bit of paradoxical or kitu kama hiyo. At times these things, hizi kuchapa zinakuwa na control measures. Let's compare, and I want you to go with me very keenly. This is my own statistics. Angalia sahi kwa maybe the generation. How many kids are dying because of crime? How many kids have their discipline is dying? And how many kids have their discipline dead? Like they can't do a lot of things in life because they were not molded well. So I think if I compare the statistics and how many kids are dying because of corporal punishment,
Hey bro, mi nakuelewa deep, lakini unataka kusema, are you trying to justify it?
gani iko juu? Ah, just give me the answer. At times, all these things, like the impact is just have the one that has a less disadvantage. It's better maybe you have one child dying because of corporal punishment, but wengine wamesaidika, than having children wamewekwa pale na kudekezwa, and then 80% of them are going to die outside there because of what wasn't done inside here. Hata Yesu alikufia ulimwengu mzima.
But nani, Ken, I think means punishment ama reinforcement is not a matter of sacrificial or sacrificing someone for something. It's just putting something into another direction.
Yeah, sure.
Okay, if we want these people to move to this direction, we don't have to kill one of them so that they move to the direction.
Are you sure? Okay, well, just to correct myself, I might didn't understand me.
Unaona, let me just continue. Let me just continue.
What I'm trying to say is one, there is no regulation to corporal punishment. Unaona? Hawa walimu wanafanyanga corporal, hata kwa shuleni haiko walimu wote.
They're just those few extreme teachers.
The specific, yeah.
Few tu.
Wale wenye hata kama by the hata kama bado imetolewa.
Tufanye ni mention jina ya shule.
Huh?
Najua hao walimu bwana. Wale watu walikuwa wild what?
Yeah, actually. So you can't control them. It's just there. Hata walimu wengine wanajaribu, I think you've been teachers, yeah?
Primary.
Yeah.
Kuna walimu hadi unawaambia, "Hey, mwalimu, you should not be doing this to these children."
Primary unaweza ongea.
Yeah, like the fellow teachers talking.
I'm seeing teachers,
Oh,
Yeah.
fellow teachers talking.
fellow teachers. Yeah, I have not interacted with them.
They won't listen. So they're just some teachers when they're just, sorry to say, but they just have that heart of stone, like animalistic heart yenye. I don't know.
Guys, let's take ourselves back to the years before the WhatsApp came.
It's not human enough.
In fact, these things are happening right now. The human rights wars and everything are happening sahi because tuko na WhatsApp. Somebody can anaweza record then a post speed speed. Think of the days you were in class 2, class 3. Ulikuwa unachapwa bwana.
Yeah.
Eish.
Umepata 98% math,
Imagine unagongwa
Mbili.
unagongwa ni kama umepata 40, sure.
Hizo mbili umeachia nani?
Hai.
Hizo mbili umeachia.
Mi sijui kama nasemea.
Na waoni hizo 98 umepatia nani?
bana.
Yeah.
And now the worst part of it, kuna jamaa amepata 30 pale, kanagongwa, mbona hujafika hata 50?
Hata
Then umepata 98, unagongwa, mbona hujafika 100? Like mwalimu anatakaga nini? What is really the main objective behind this thing?
Ni masira tu. Hakuna sijui anatakanga nini. Hakuna kitu yeah, but by the ni masira. Yeah.
ama they are just disappointed.
Actually.
But it more.
Yeah.
Ama ni mshahara, eh?
There's a defense mechanism called projection. Now projection is whereby you take your undesired feelings to a less harmful human ama thing. Okay, let me just give an example. When you're in the house and babako amekupiga, okay, you can't fight your father back, but kuna paka ingine hapo imekaa vibaya, unaipiganga teke vibaya. So I think this thing is also happening to some teachers when they can't fight their undesired feelings with their families, with the society, even with salary, even with principal.
Yeah. Yeah, sure.
Akuje class apate biology, wewe umeandika tu kitu nilichapwa hujalabel vizuri
I think that one makes a lot of sense. Ati umeweka R kwa biology.
kwa biology, arrow points at the heater,
Viboko 10.
Seriously.
viboko 10. It's not worth it, I think.
Lakini kuna some teachers who do it genuinely. Like she has been teaching these students, like ame do her part so much that anapata like these students are still failing.
Yeah. Yeah. Ni ujinga tu.
Like hadi unakuwa tu very disappointed to the point that hata unaweza wachapa vibaya sana.
Amekataa kabisa. Do you think inafaa kuwa you feel bad that they are failing, or you can them because you want them to pass?
Huh?
You see?
Because you want them to pass.
Both are the same.
But in realistic way, you always gain them because you're feeling bad.
Yeah.
Nimeshinda nikifunza hii kitu na mshiki kwa nini?
Yes.
And Ken, unajua punishment should be equal.
That is
It should be a balancing equation. Punishment should be equal to the magnitude of the mistake. Okay? If the magnitude is high, give the highest punishment. If the magnitude is moderate, give a moderate punishment. Kama iko low, you can do something.
Hello.
Unaweza hata ongea na mtu, okay? So, si ati kitu kidogo bana, unanipiga kama umbwa ba.
Kwanza there are very many punishments apart from your beating.
Hey!
Mnaweza enda like in high school, in my high school tunge clean scullery. Like mnasugua hiyo scullery vibaya sana. Tulikuwa tunaita skalo. Ama mnaenda incinerator mnaosha.
Nani Mike haelewi scullery ni nini?
Bro, unajiongea sawa. Explain to me on his behalf.
Uh-huh.
Ama mnaosha incinerator like hizi
Ulisoma shule gani?
Okay.
Ulisoma shule gani?
Anajua kuosha pavement.
Ulisoma shule gani?
Oh, wewe uliosha pavement.
Pavement wapi? Si tulikuwa tunaokota mawe kwa nini kwa street?
What?
Unachukua na hiyo stick hivi.
Hakuna hakukuwa hata na kuokota matawi like kwa compound.
Matawi zilikuwa mingi ungeweza kuokota zote. No, we are talking about my school bana.
What's the name of your school?
Ash. Nilitransfer, nilisoma shule mingi.
Oh, yeah, uh-huh.
Why not serious?
Yeah, so there are so many other punishments apart from your beating.
Ama unatoa si ile apart from kuchapa, ulikuwa unatoa una distamp. Unatoa stamp ya mti. Chimba hiyo kitu, ukichimba hiyo kitu ukienda kisiki.
Oh yeah. Kisiki.
Oh.
Mtu siki.
Kikisi.
So
Yeah, siki, kisiki.
ukienda home 2 weeks urudi na paro, alafu uende uambie uchimbe hiyo kitu.
Uh-huh.
Hey, was it?
Hey, unakuwa tu humble class.
Hata 2 weeks mtu anachimba tu hiyo kitu.
Na ukuji class.
Unakuwa tu humble.
Oh, attend classes.
But kuna wengine walikuwa wanatake advantage, at least akipewa chembe, he'll take some 3 days because kwa exam sasa acha nichembe.
Bro, ile kitu hakuna mtu alikuwa anaenjoy. Hata kama hupendi masomo, utataka tu kwenda class.
But actually, to one point, to the point that Mike said, that thing makes a lot of sense, by the way. Kuna tu watu, like just because tu someone is less, ana tu power ya kuorder.
Ni less harmful.
Yeah, nilikuwa nauliza some of my friends back then, like, nadhani yote mkiwa high school alafu jam tu mwalimu akuchape. Do you know like it's not worth it? What is the worst that he could do?
But unajua, don't tell people to fight back their teachers. It's very, very bad.
No, I'm not saying that they fight back their teachers, but to some extent.
I'm just thinking ahead of what a student can do. Mwalimu akimchapa kwa makosa si yake. Mimi nimewahi chapwa kwa makosa si yangu, na alikuwa mwalimu wa TP.
Yeah.
How did you feel?
So I felt so bad bwana. Si hata si eti ni juu mwalimu wa TP ananipunish, ni juu it's not my mistake. This guy did it, si mimi. Na mimi ndo napunishiwa, nataki kunielewa. So sometimes you just do the work. Kama ni kuchapwa, uchapwe, uende upige, tulikuwa tuna mop na mop the dining hall. You just mop it. It won't kill you. The next day you just go to class. But mimi nimewahi ona beshte yangu alipiga mwalimu ngumi akaruka fence. Alienda hivyo hajaisoma tena. So it's really bad to fight back.
And that's that now to the... But actually, there's a way of just, okay, personally, mimi ni, sisemi watu wa fight back walimu. But personally, mimi nishakataa kuchapwa nikiwa shule, not once, not twice. Some several times.
Ina depend pia marks unapata ngapi.
So ungeundwa.
Yeah.
Ina depend unapata marks ngapi.
But actually, it also depends. Ina pia ina depend when ni mwanafunzi aina gani. If you're always rude, they'll take it as rudeness. But if you're always a good child, wanasema, ah, huyu mwanafunzi hakuangi na hii tabia.
How come?
Ili akatae like this is not it. Ni kama, yeah.
Is either anaharibiwa na wenzake ama he is right.
There are some kids, if they say no to the teacher, the teacher will think twice. Kuna wale akisema no, ni vita. Ndio anajua huyu anakuanga rude hivyo.
Guys,
This is like nafikiria hawa walimu wanafunzwangwa vile wanafaa kupunish students kweli, ama they are just wanaletwa tu, so they just
Acha nikwambie,
Nani atakufundisha?
apply anything, eh?
instead nikwambie topic ya punishment inakwanga wapi. Let me talk about kama elimu secondary. Kuna this nini? Inaitwa B. F. Skinner. It's operant conditioning classical.
Yeah, operant conditioning. Mm-hmm.
It's called reinforcement.
Yeah. Yeah.
Na inafunzwa very politely. Nakwambia. Very polite.
Eh, bwana.
Kwanza wanatumia example ya panya.
Mm-hmm, mm-hmm.
Na chakula.
Na chakula.
Well,
Ati kuna there's a dog there ati, ati dog ilikuwa inaringiwa bell, inakuja inakula.
yeah.
Inaringiwa bell, inakuja inakula.
Yeah.
So when the bell was rung and there was no food, the dog still came.
The dog salivates. Yeah.
Yeah, so inamaanisha ukifanya an action repeatedly, you'll achieve a desired outcome, right?
Because of the outcome. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then there's this principle, nani B. F. Skinner kuna principles of punishment. That's where I got the magnitude of the punishment should be equal to the intensity of the mistake.
Yeah. Of the mistake.
And punishment should also be instant. Usiweke punishment ati hii na kupunish kesho.
Kesho.
Hapana. If nilifanya makosa saa hiyo, nipatie saa hizo,
And you
Ni saa hiyo.
okay?
see,
Na punishment should always be undesired. Isikuwe kitu
instead of what Mike is saying, instead of walimu ku implement the concept, it's the form one student wenye wana implement hii kitu.
Mm-hmm.
Ikifika lunchtime bell imering, hata kama mwalimu alikuwa ana explain concept.
unaanza kusalivate.
Guys, I want us to give
The students were salivating.
B.F.
a part.
Skinner anafanya kwa.
Nataka kufanya parting shots in this case.
Uh-huh.
Time is really gone, and this thing is so sweet. You can talk it until the next time. Just something for the corporal thing. Hii mambo ya kuchapa chapa wanafunzi, kuambia wanafunzi wafanye tabia mbaya, ama nimesema tabia, wafanye tabia.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, what's your take on this?
Oh, okay. Let me go first.
Uh-huh.
We were talking about these teachers when you force wanafunzi wafanye something and then they recorded and posted it, okay? I think first thing pia, mwenye anarekodi hii act anafaa kuistopisha kwanza before I record.
Yes.
No, we record people dying and think that we going
Yeah.
Instead of saving them, yeah.
viral to get subscribed. It's really bad, okay?
Mm.
The next thing is that that was not the right punishment, because kama wanafunzi walikuwa wanafanya hii kitu, na punishment should not be something which is desired. Like, huwezi ni punishment mbona nakula alafu unaniongezea food. So hiyo ni punishment gani? So they should have looked on a way of correcting these things so that the other people pia wasiifanye. Or maybe kama wale watoto si wakubwa, ni watoto wadogo. Kama watoto wadogo ndio wanafanya hiyo, sawa wale wakubwa.
Mm-hmm.
Kumaanisha there is somewhere where these guys has learned, wamelearn hii kitu. That school ingepelekwa Wafunge masomo kidogo, waeke wanafunzi kufunzwa tu like this thing is not good, this is the right thing to do.
It's not yours.
Yeah, that's where sex education come. Wangeleta maprofessional wafunza hawa wanafunzi than recording for us things and posting them. That was so stupid. So kwangu that was not the right punishment. Punishment is okay, but that was not the right one.
Okay.
Alafu unajua this was an indication that these students have been watching this act somewhere. Like they have the information what
Yes.
Yeah.
happened. Yeah, I think that sitting them down, this like telling them that this is not good, like wawa educate too about the incident.
Mm.
I think that would be the best thing to do.
Mm.
Okay. Okay, according to me, was that her parting shot? I don't know if she was contributing or giving her parting shot. But now, when it comes to me, I think when something is maybe bringing up a subconscious harm or a physical harm to a student, it's not recommended. That is something that fights or brings or breaks down the esteem of the student. Kama hiyo embarrassment, embarrassing a child. These
Bana, atasoma
Hey, it was so embarrassing, by the way.
things stay for a long time.
aje?
Yeah.
YouTube bana, hii kitu itakaa milele. Atapata hata kazi aje?
Forever. Alafu hizi vitu they always come back.
Yeah.
Napata ili trend this time, alafu tena some years later it will come back tena.
Yeah, one day.
Funny thing, jina yako haisahauliki.
Imagine that time that those guys maybe they are 25.
Yeah.
Alafu hiyo nini na leak tena.
Inatokea tena. And it's actually very bad.
Mm.
And also in the same way, you can out the physical. Some, okay, sorry to say, but a lady is so beautiful, she goes to school. You've brought up a girl very beautiful and very nice, and then mwalimu mwingine anaenda anamchapa mguu, anatoka kama hapa nyuma ya mguu is black, totally black.
Bana.
Watu wako na marks za walimu hapa nje.
Yeah, watu wako na maalama huku nje because of such things.
Imagine, eh. Niko nazo.
So
Huyu hata hawezi contribute harambee ya kujenga bridge ya kwenda kwao.
yeah, so provide like bora tu kama kuna punishment ina lead to a physical or a subconscious, especially esteem harm kwa mwanafunzi. That's a no. Hata kama amepata zero, mwache na zero yake. Hata kama ni negative,
Yeah.
Mm.
mwache na negative yake. Maybe hata alizaliwa kuwa athlete, umemweka hapo na hesabu.
Bana. Anataka kukimbia.
Thank you.
Yeah.
Yeah, sure.
Negative ni mbaya.
And who said that? There's someone who said online, like who said that maths is important than dance? Hao watu wanafanyanga hesabu ndio wakitoka hapo wanataka mtu watu wa kuwaburudisha na hizo dances. Na everything is important. Kama ni mwanariadha, kama ni anything someone is doing.
Yeah.
That's from my side.
Hey. The lady have another thing?
No.
No. Ladies talk less, eh? Then men finish. It's not a good thing to punish just for the sake of punishing. And I think it's time that the teachers and those who are involved in the teaching profession, they just change on some things. Huyu ni mtoto wa mtu leo namchapa hivi, kesho mtoto wako anachapa the same thing. How do you feel? What does the parents feel? Leo nampost YouTube, 20 years from now ataona the same video because maybe you want to pull it down. How do they take it? We are taking our current injustices and posting them for the sake of future things. It's time we change and we just do things better. Punish for the sake of love, but not to kill. Thank you.